Za Shomari Salum Kapombe unagongwa maridadi mna nafasi kwa Simba. Kibu Dennis Prosper anamwaga Majalo ndani, nafasi chuma ya kwanza. Hawa ni Simba wa namna gani? Jean Othos Baleke anaitanguliza Simba dakika ya 5 tu ya mchezo, akifanya tapin ya viwango kweli kweli. Mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni anaunguruma, mashabiki sasa wanachizika. Ilikuwa nafasi nzuri sana, Clatous Chota Chama akaipisha ile, ikamkuta Jean Othos Baleke. Hakuwa na ajizi, ilikuwa ni hapa na hapa, kama Mtibwa hivyo walikuwa wanacheza mzaha. La salale. Cheza Shomari Salum Kapombe, unagongwa maridadi mna nafasi kwa Simba. Kibu Dennis Prosper anamwaga Majalo ndani, nafasi chuma ya kwanza. Hawa ni Simba wa namna gani? Jean Othos Baleke anaitanguliza Simba dakika ya 5 tu ya mchezo, akifanya tapin ya viwango kweli kweli. Mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni anaunguruma, mashabiki sasa wanachizika. Ilikuwa nafasi nzuri sana, Clatous Chota Chama akaipisha ile, ikamkuta Jean Othos Baleke. Hakuwa na ajizi, ilikuwa ni hapa na hapa, kama Mtibwa hivyo walikuwa wanacheza mzaha. La sala. Zimbwe Junior anacheza na mlinda mlango wake Ali Salim Khator, unaguswa utamu sana upande wa pili, maridadi mno Chemalon Fondo, mambo yana mambo, yapoteza umiliki wa mpira, nafasi kwa Mtibwa Sugar. Oh, nice goal! Yes, Mateo Anton Simon anafungua akaunti ya mabao kwa Mtibwa. Mateo Anton Simon yeye anaamini siku zote ushindi hupatikana mwisho wa mchezo, ama ushindi huwa unapatikana mwisho wa mapambano. Ametia bao la kuwapa matumaini, kuamsha morali, kuleta motisha na kuwapa shime wenzake. 2-1 uwanja ama 1-2 uwanja wa Manungu Turiani Morogoro. Mateo Anton na kwa kona nzuri sana ndani kula chezo na utozi na namna gani bado. Oh, na Mambati anakwenda kuondosha mpira katika eneo la hatari. Zimbwe Junior, Shomari Kapombe unagusa utamu sana ule mpira tena bado. Chama Clatous Chota Chama yalipambana tena, Shomari anaweka mtungi ndani kule, chezwa na kichwa bado. Baleke Fabrice Luamba Ngoma anaweka kamba ya tatu kwa Simba. Simba tena, shangwe linaamka. Angalia Shomari Salum Kapombe alichofanya, alicheza ndani ule mpira, Jean Othos Baleke akaucheza na utosi, ukamkuta Fabrice Luamba Ngoma anajaza mpira kwenye kamba, chuma ya tatu, ni bao la tatu kwa Selemba. Amenyunyiza utamu sana ndani kwa anakwenda kuzima jaribio. Muhammad Makaka alikwenda. Jose Miquissone amenyanyuliwa kwenye bench. Haya, nafasi nyingine tena. Nini kinataka kutokea hapa? Nasoro Mwinchui anakwenda kujisachi, anamwambia kwenye kazi huwa sitaki utani, sitaki masihara, wala usinichezee Jean Othos Baleke. Analipwa kadi ya njano. Ilikuwaje? Aliudunda mpira ule mlinda mlango Ahmed Makaka ya kwanza, Baleke akawa anazengea zengea, alipourusha tu akaunyakua, Urusha mpira mlinda mlango Jean Othos Baleke anakwenda nje, ana kumbukumbu ya cheza mpira mrefu sana kule vijana wa Mtibwa Sugar. Amechezwa na Mateo Anton Simon, lakini anakaa vizuri sana Kenneth Wilson Juma kwenda kusawazisha mauzauza yale. Miquissone Luis Jose Miquissone anajaza mpira mzuri ndani kule, Chama Chama Bwana Tamtamu wa Madongo duniani mkoani. Ni kipi ambacho kinakushangaza? Huyu ni mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama anapiga msumari wa nne. Aliureceive kwa umakini mkubwa sana Chama, akapata utulivu wa hali ya juu sana, akamchungulia Mohamed Makaka wapi amekaa, akamwambia nenda kama utafika. Akajikuta Makaka analicheza vanga, anacheza mdundiko. Simba